Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Mhandisi Mageuzi Matthew, natoka ofisi ya meneja TARURA wilaya ya Mbeya. Mheshimiwa Mbunge pamoja na wananchi, kabla sijaelezea mradi huu, kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupatia fedha sisi kama TARURA kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara Tanzania nzima, hususan hapa naweza nikalenga kwa wilaya ya Mbeya vijijini. Kuna barabara nyingi ambazo tunazitekeleza ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Pia nikushukuru Mheshimiwa Mbunge, unaendelea kutupambania kila tukikuomba, tunaomba msaada wa fedha kwa ajili ya changamoto ya barabara kwa Mbeya vijijini, huwa unalichukua kwa haraka na kuweza kutusaidia. Hata ukikumbuka ilikuwa majuzi kati kuna barabara Iwala Yombe, ulisema ile ina changamoto, naomba muifanyie kazi. Mheshimiwa Mbunge, tunakuahidi tumeshampata mkandarasi, tumemuomba atairekebisha ile barabara. Kuna kuchonga kilomita 1 pamoja na kuweka vifusi zile sehemu korofi. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kwa hilo. Pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani, ameongelea kuwa kuna barabara za mitaa nyingi tulipita. Ni kweli tulipita naye mguu kwa mguu, yeye mwenyewe ni shahidi. Barabara zetu tumeshazoea kwenye mfumo wa kuzisajili. Nadhani kwa miaka mbeleni hapa tunataka barabara zote Utengule huku Mbalizi mji mdogo ziwe zinapitika na ziwe nzuri zaidi. Mheshimiwa Mbunge pamoja na wananchi, naomba nielezee kwa kifupi mradi huu wa Utengule Lusungo. Mheshimiwa, hii barabara ina urefu wa kilomita 4.6. Katika bajeti inayoendelea kwa mwaka huu tulitengewa milioni 58,917,500. Hizo fedha zimetumika kwa mchanganuo ufuatao. Kwanza, imechongwa barabara kilomita 4.3, pia imewekwa kifusi kilomita 1, pia kulikuwa kuna kung'oa miti ambayo ing'olewa miti 20, lakini pia kulikuwa kuna kujenga laini moja ya karavati. Mheshimiwa Mbunge, hicho ni kidogo tu kwa sababu tulikuwa tumeweka kwenye matengenezo ya sehemu korofi na matengenezo ya kawaida, lakini tunaamini kwa sababu huku barabara itakuwa ikamilike yote vizuri, kwa sababu ukiona hata kifusi kinaishia tu hapo mbele, kule mbele zaidi bado hakujakaa vizuri sana. Mheshimiwa Mbunge, najua kwa nguvu zako na kupambanaji wako, najua tutapata fedha za kuweza kuendeleza kumfika mpaka mwisho. Najua sisi tunakuamini kupitia Mheshimiwa Rais na wewe pia na Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Diwani, najua mtalipambania, tutaweza kuiweka hii barabara vizuri. Pia niwashukuru wananchi kwa ushirikiano uliokuwa wanauonyesha katika utekelezaji wa hii kazi, lakini niwaahidi wananchi barabara itadumishwa na itarekebishwa vizuri zaidi. Tunaomba tu kama kutakuwa kuna changamoto mbalimbali zitatatuliwa, lakini kwa kuwa mna mheshimiwa mbunge ambaye ni mahiri na mheshimiwa diwani, mimi najua hii barabara tutaiboresha, itakuwa nzuri zaidi. Miaka ya mbeleni tukashangaa tumesema tunaweka lami barabara Utengule Lusungo. Mheshimiwa Mbunge, ukiachana na kata ya Utengule, nadhani kuna sehemu zingine ndani ya wilaya Mbeya vijijini tunatekeleza miradi mbalimbali. Hata pale Mbalizi kuna kilomita 1 ya lami inaenda kuanza muda sio mrefu, ambao na yenyewe ni kwa jitihada ya nguvu zako ambao unazidi kutupambania, na mkandarasi nadhani siku sio nyingi ataanza ile kazi. Naomba niwashukuruni, asanteni.
Nashukuru sana kwa leo tumekuja kukagua hii barabara ambayo ni barabara muhimu sana. Hizi ni barabara zinazowasaidia wakulima wetu. Kama unavyoona, hii eneo ni skimu ya umwagiliaji ya Utengule Usongwe. Ni kipato kwa mkoa wa Mbeya, ni eneo ambalo uchumi wake ni mkubwa sana na serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye hii skimu. Lakini baada ya kuliona hilo, tuliamua kwamba tuboreshe barabara, na katika barabara ambazo tulimuomba Mheshimiwa Rais aweze kutupatia pesa ni pamoja na hii barabara inaitwa Utengule Lusungo ambayo tulipewa kama kilomita 4, na hizo kilomita 4 kwa kweli zimejengwa, bado kunahitaji maboresho kidogo ambayo tuna imani ya kwamba serikali yetu itayaboresha. Na hizi kwa vile ni barabara ambazo ziko ndani ya mji mdogo wa Mbalizi, tumeziombea zijengwe kwa kiwango cha lami, na serikali ilishaahidi kutupatia kilomita 30 kujenga kwa kiwango cha lami. Pamoja na hii kuna barabara ingine ya Mbalizi, Iwala, Ihombe, Idugumbi, Utengule. Kwa hiyo zinaunganika hizi, unakuta ni barabara kama mzunguko. Kwa hiyo na hii itakuwa ni mojawapo barabara ya Mbalizi, Iwala, Ihombe, Idugumbi, Utengule, nayo tumeshapata pesa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ameshazitengea tayari. Kutegemea wakati wowote wenzetu TAMISEMI miundombinu pamoja na Wizara ya Fedha watatupatia hizo fedha ili ziweze kutengenezwa hizi barabara. Ni muhimu sana, ndio zenye muhimili wa uchumi kwa Mbeya yetu. Huku ndio kuna walima wa kahawa, wakulima wa mboga mboga, skimu za umwagiliaji. Kwa kweli ni barabara muhimu sana, lakini kuna madaraja kama ulivyosikia kwa wananchi ya kuunganisha hapa na airport, hapa na hiyo industrial park mpya, pamoja na uwanja wa ndege, lakini na barabara kuu ya kuanzia Mbalizi kwenda Chang'ombe. Kwa hiyo kuna madaraja ambayo yatawasaidia wanafunzi kuvuka ili wanafunzi wanaotokea maeneo hapa waweze kufika kwenye shule yetu ya Ilunga na pamoja na shule ya msingi ya Utengule. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu sana, lakini yote kwa yote kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametutendea haki, ametupa pesa ya kutosha kupitia TARURA na barabara zetu zinaboreshwa zikiwemo barabara za lami ambazo zimeshakamilika tayari.
Mimi kwa jina naitwa Alfabeta Mwanzazule Mputila. Sisi barabara hii itatusaidia kwanza zaidi kusafirisha mazao ambayo tunayo, pia hata kwenye usafiri tunashindwa, tunatembea na sehemu mbali kwa miguu usafiri. Tunategemea kwamba saizi zitakuja Costa Haisi pia vile vile na kutupunguzia bei ya usafiri. Kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa tunatembea mwendo mrefu kutoka hapa hadi Mbalizi au mpaka kufika pale barabara ya Chunya ndipo tupate usafiri. Kwa maana hiyo tulikuwa tunapata toa nani wanafamilia wote kusaidiana kubeba mizigo wote ili tufike sehemu ile pale tuweze kupata usafiri kupitia magari ya Chunya. Tunategemea kwamba saa hizi tutajiunga kwa pamoja wakati wa mavuno kuita tipa au fuso tuweze kupakia kwa pamoja, kwa sababu barabara yetu ni nzuri sasa inapitika tayari kwa kusafisha mazao yetu kufika sokoni. Serikali kwa kweli kiujumla tunaishukuru kwa kutuona, kwa sababu mambo haya yalikuwa tunasikia Dar es Salaam, Pwani na mijini, lakini sasa hivi serikali hadi vijijini inatuangalia kwa mapana na marefu. Lakini sasa pamoja na hivyo wamesaidia sana, hasa sana ukiangalia umeme hatukuwa nao, barabara nzuri hatukuwa nayo, madaraja hatukuwa nayo, na sasa hivi wanategemea kutujengea shule ya darasa madarasa matatu na kuendelea. Vile vile tunategemea na maji ya kunywa, maji bomba hatuna. Tunategemea serikali yetu kwa kilio ambacho tunacho, maji hayo yatakuja kwa muda mwafaka. Inatujali kwa sasa hivi, tumeiona tuko pamoja nayo.
Naitwa Clemence Kanyanya, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Utengule Usongwe ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Nazungumzia kuhusu barabara hii ya kutoka Magabe mpaka Lusungo ambayo ina kilomita 4 na point hivi, kwamba jinsi itakavyosaidia wananchi. Kwanza kabisa sisi tuna umwagiliaji, maeneo yetu yamezungukwa na umwagiliaji. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwa kusafirisha mazao ambayo tunayalima hata ya mboga mboga, hata kwa chakula mahindi na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa imekuwa msaada mkubwa kwa muda mchache tangu tumetengenezewa. Tulilazimika mpaka tupitishe barabara kuu ya kwenda Chunya ambayo ilikuwa ni gharama kubwa, mpaka mwananchi ajitwishe kichwani mpaka apeleke pale, hatimaye akipeleka sokoni utakuta hakuna atakachokipata faida. Sasa hivi kitakachohesabika tu ni faida kwa kila mwananchi anayeishi Utengule, mbali na kilimo, lakini hata kule kuugua kwa haraka, hata bajaji inafika kwa haraka sana ili kumpeleka mgonjwa Ifisi.